Na miaka 31 iliyopita tarehe mosi Agosti itasalia katika kumbukumbu ya historia ya taifa hili kufuatia jaribio la mapinduzi mwaka 1982.
Kwa saa kadhaa wanajeshi waasi wa jeshi la wanahewa walifanikiwa kuweza kuibabaisha serikali ya rais mstaafu Daniel Moi kwa saa kadhaa. Walifanikiwa kuliteka shirika la utangazaji la kitaifa, wakati huo likijulikana kama VOK na sasa ni KBC.
Vurugu zilitanda katika barabara kadhaa hapa Nairobi, na kama wangefanikiwa walikuwa pia wamepanga kulipua kwa bomu ikulu ya Nairobi. Wanajeshi wa nchi kavu wakiongozwa na Meja Jenerali Mohamed Mahmud walifanikiwa kuzima jaribio hilo.
Lakini wajuzi wa mambo wanasema kwamba jaribio hilo liliweza kumtingisha rais mstaafu Daniel Moi, na tangu hapa basi ndipo alipoweza kushikilia kimabavu uongozi hadi alipong'atuka mwaka 2002.
Na KTN basi imekuandalia taarifa spesheli kuanzia sasa kuhusu kumbukumbu ya siku hiyo.
Toka nyuma, kuja. Kuja hapa kwa barabara, karibu. Kuja. Songa mbele. Kamara. Toka. Toka.
Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha.
Walikuja watu kama 20 bwana, maskari kama 20 wale wa Air Force, tukaingia nao pale. Sasa mimi sikujua kwamba yule jamaa aliyekuja pale Ngara kumchukua na aliyeniuliza kama mimi ndiye Leonard Mambo Mbotela, kumbe alikuwa ndiye mwenyewe Hezekiah Ochuka, na yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa wale ambao wanapindua serikali, yani coup leader, alikuwa ni coup leader. Tukaingia studio kabisa. Sasa akachukua karatasi na kalamu akaandika andika notes zake pale, akaniambia soma hivi, ndio nikasoma. Hamjambo wananchi, mimi ni Leonard Mambo Mbotela, hii ni Sauti ya Kenya. Nawafahamisha kwamba serikali ya mzee Daniel Arap Moi imepinduliwa.
Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita.
First of all was to capture the place. And when I captured it, when I cleared everything, that's the time I now communicated back to the headquarters to find out what else. That's the time I realized the president was safe. Of course, the cabinet, the people are scattered, and so the main concern, first of all, was the president.
Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe
Mimi nikiwa amiri jeshi la majeshi yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi.
yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kenya makao yetu ni nchi ya
Bila shaka mtazamaji, kwa hivi sasa kama uko kando ya TV, televisheni yako unaweza kukumbushwa mengi katika siku kama leo miaka 31 iliyopita, tarehe 1 mwezi wa Agosti mwaka 1982, tukio kama hilo la kihistoria lilifanyika humu nchini, na lazima basi tuweze kukumbuka miaka hiyo ya nyuma. Na studioni niko naye ndugu Mark Onyango, iwapo sikukosea jina lako. Karibu sana katika studio za KTN.
Asante sana Bwana Darwesh.
Ndugu Onyango, labda tuanze kwa wale ambao kama sisi ambao ndio sasa tulimejiingiza katika utangazaji hivi majuzi, tupatie historia kukuhusu.
Kusema kweli mimi nilikata kauli nitakuwa mwandishi wa habari wakati nilikuwa shule form 2, kwa maana wakati huyo, which was around 1970, I mean 1960, 64, 65, ndio tulikuwa vita ya Mashariki ya Kati ilikuwa kali, na kila wakati nilikuwa nasoma soma vile waandishi wa habari walikuwa wana ile nini yao ya kuingia mahali hatari na kuandika na kuripoti na nini, nikasema hii ndio kazi ninapenda.
Wana report, yeah.
Ndio kutoka wakati huo nilikata kauli nitakuwa mwandishi wa habari. Nikasoma nikamaliza form 4, nikaja nikafanya kazi na Kisumu County Council, na bahati mzuri vile nilikuwa nimekata kauli, siku moja tukakutana na mjamaa mwingine. Huyu mjamaa alikuwa kwa huko Nyegezi, Tanzania, shule moja naitwa Nyegezi Social Training Center. Pale walikuwa wakifundisha uandishi wa habari. Sasa akampa hiyo habari, akampa mimi address, nikaandika. Kuandika nikapata majibu, nimekubaliwa ikiwa nimefanya A level. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi na nasoma kwa Extramural Center huko Kisumu. Kwa hivyo ilikuwa tu mwezi kama mbili hivi nifanye A level. Kwa hivyo baadaye nikafanya A level na nikachukuliwa huko Nyegezi.
Sasa tarehe 1 August 1982 ulikuwa wapi na wakati huo ulikuwa unafanya nini?
Hiyo wakati huo nilikuwa nimeshafanya kazi na Nation, nimefanya kazi na Standard karibu mwaka 12 hivi, na hapo sasa nilikuwa kama deputy managing editor wa Sunday Standard. Kwa hivyo hiyo ndio post nilikuwa nashikilia. Yeah.
Sasa ni kitu gani kilitokea on 1st of August?
Tuseme hapo mbele kidogo tulikuwa na what you call maongeo huku na kule. Watu walikuwa na nini, hii mambo ya August ni kitu ambayo ilikuwa imejulikana. Kila mtu alikuwa anaongea, iko tunaona kila kitu si sawa, iko mambo, the atmosphere ilikuwa inaonyesha kabisa kabisa kitu itakuja fanyika. Haya, siku hiyo tusema kweli, mimi nilikuwa nyumbani kwangu, nilikuwa na wageni. Kuamuka tu saa 12 asubuhi, kwa maana ilikuwa kawaida yangu kufungua redio ili nisikize habari. Sasa ifikapo saa 12 nilifungua redio yangu kama kawaida ili nisikize habari. Kufungua redio nikasikia hiyo ndio serikali imepinduliwa. Ai, kasema sasa nitafanya nini? Na kawaida the normal reaction ya mwandishi wa habari ni kuangalia sasa mimi nitafanyaje kwa hii mambo.
Nitafanya nini? Ama what is the story?
Yeah, the story, okay. No, the story is there.
Is there, yeah.
How do I put it across to my readers? So nikaamusha kila mtu nyumbani, kasema mambo yameharibika, kila mtu amuke. Mimi nikajitayarishe ili niende ofisini. Nika nini, ifikapo saa 1:30 hivi nikaingia motoka ili niende ofisini.
Kutoka tu nyumbani kwangu kidogo, nilikuwa naishi Buruburu. Kutoka tu nyumbani kwangu kidogo hivi nilikuwa nimeshaendesha kitu kama half a kilometer, nikakutana na hawa wa nini waasi. Wakasimamisha, wakauliza naenda wapi? Nikasema naenda ofisini. Kasema ofisini ya mama yako. Rudi nyumbani. Sasa hata kama sijajua walipindua mtoka, nikalazimishwa nirudi nyumbani.
Naam.
Basi nikadrive mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, kwa vile nilikuwa na hamu ya kufika ofisini ili nione ni kivipi. Basi nikawacha mtoka nyumbani, nikafuata bara ya kichorochoroni mpaka nikafika hapa industrial area. Ofisi ya Standard ilikuwa hapa Likoni Road wakati huo. Kufika ofisini nikapata simu imekatwa, hakuna kitu, hakuna mtu huko. Kakaa hapo kidogo, nikaona hata ingawa nilikuwa nataka nifanye kazi haitawezekana. Basi nikarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani, sasa tulikuwa tu hapo Buruburu, sasa tukapandisha nyumba juu ili tuone kitu gani ilikuwa naendelea, kwa maana tulikuwa hii mambo ya ndege ambayo ilikuwa natoka huku na kule, na unajua Eastleigh Air Base iko hapo karibu.
Inafanyika.
Sasa naye tulikuwa tunaangalia ni kitu gani kinaendelea huko, mpaka ile ndege ambayo ilikuwa natoa wakina Ochuka ilitoka wakati hiyo, tukaona iki take off. Yeah.
Sasa kuna wakati fulani labda nilisikia kwamba uliwahi kushikwa katika kipindi hicho. Je, ulikamatwa kwa polisi ama
Na kukamatwa kwangu ilikuja baadaye, ilikuja tarehe 17, yaani hiyo ni karibu 2 weeks later, more than 2 weeks later.
baadaye?
Kwa hivyo on 17th of August nilikuwa kazini kwa Standard kawaida, nikafanya kazi ifikapo saa 12 nikatoka ofisini ili niende nyumbani.
August, yeah.
Kutoka ofisini kuenda kwa bus, kwa car park pale nilikuwa mtoka yangu ilikuwepo hapo. Kufungua tu mtoka hivi nikaona Patrick Shaw, yule crime buster ya Nairobi. Patrick Shaw alikuwa anatoka huko mlangoni pamoja na muhindi moja. Akaja haraka haraka akasimamisha nisiingie kwa mtoka. Akasema, akaintroduce yeye ni nani. Akasema wanataka mimi niende na hao mpaka huko CID headquarters. Bas akasema yeye ataendesha mtoka yake, lakini huyo muhindi ataingia kwa yangu, nifuate yeye. Tukaenda moja kwa moja mpaka CID headquarters. Sasa hapo ndio nika nini hiyo siku walikuwa walisema walikuwa wanataka nijue nilikuwa nimejua Professor Otieno Sanya kivipi. Basi kasema sawa. Bahati mbaya wakati wa show akaleta kwa hapo CID headquarters akawacha usiku hiyo. Ifikapo saa kama saa 5 usiku hivi wakapeleka Eastleigh Police Station kulala. Kesho asubuhi ndio nikarudishwa huko CID headquarters, nikaambiwa niandike statement ninajua Professor Sanya kivipi, na nilienda kwa nyumba yake moja huko Ngong Road kufanya nini siku fulani Julai.
Kivipi?
Nikaandika yote vile ilikuwa. Osanya nilikuwa najua kwa maana alikuwa na nyumba huko Ngong Road ambayo ilikuwa under repair, ambayo ilikuwa ya kukodeshwa.
Okay. Okay.
Nilikuwa na rafiki yangu moja Mjerumani alikuwa anatafuta nyumba. Sasa wakati nilisikia Osanya iko na nyumba, na Osanya nilikuwa nimejua kwa maana iko na niece yangu moja alikuwa anasoma aeronautics huko Manchester University na alikuwa amefukuzwa. Sasa akarudishwa hapa. Sasa nilikuwa nataka Osanya achukulie mimi huyo kijana asome hapa University of Nairobi kwa nini Department of Electrical Engineering.
Okay. Lakini hawakukufunga ama kukufunga labda kwa sababu labda yani baada ya kujua kwamba kuandika statement haukuandikia makosa mengine yoyote ambayo labda
Hakuna makosa, hakuna, unajua hawakusema iko makosa yoyote. Yenyewe walisema tu wanataka wajue ninajua Profesa Sanya kivipi na nilifaenda kufanya nini.
Kivipi?
Nikasema yes, nilijua Sanya kama mtu ya kutoka kwetu, na nilikuwa tumeongea naye mbeleni ili ikiwezekana achukulie huyo kijana asome hapa University of Nairobi. Yeah.
Sasa
Hiyo ndio nikasema, na nyumba yake nilienda huko ili nijue kama is the type of house that would suit yule rafiki yangu Mjerumani.
Okay. Naam.
Sasa hizo nikaandika yote.
Sasa wewe kama mwanahabari, tumepitia mengi, tumepitia mageuzi, mabadiliko ya uongozi. Kwa mtazamo wako, unahisi kwamba labda tukio lile la mwaka huo wa 82 limebadilisha picha ya Kenya kwa njia yoyote vile?
Hiyo ilibadilisha picha ya Kenya kikubwa sana, kwa maana mbeleni nafikiri Moi alikuwa na mwenendo ingine. Kutokana na hii mambo ya August 1, Moi na serikali wakabadilisha mwenendo. Sawa, wakawa kali sana kutoka hapo. Ndio ukisema kweli, hata mambo ya nini security, hii mambo yote ikayaahirishwa. Sasa kila kitu ikawa nini, kila mtu hata kwa nini, kwa kikazi, mambo nyingi zilibadilika.
Serikali ikawa kali zaidi.
Serikali ikawa kali zaidi na Moi naye akawa kali zaidi, na hata tuseme mbinu ya kuendesha serikali ikabadilika. Yeah.
Naam, sasa kumalizia tu kwa sababu mwa yule anaelekeza na kuambia wakati unaenda kukamilika, ushauri wako kwa vijana kama sisi, ushauri wako kwa viongozi, kwa taifa, hasa tunapoelekea katika Kenya ambayo ni mpya, Kenya ambayo imepitia mabadiliko, unawaambia nini?
No, kitu ya kwanza kabisa kabisa ningependa kuongea juu ya uandishi wa habari kwanza, kwa maana uandishi wa habari ni kitu muhimu sana kwa nchi.
Sawa.
Ndio wenye kusema wamesema kabisa kabisa, huwezi kuwa na demokrasia kamili bila tuseme freedom of expression, freedom of the media, freedom of the press and all these other things.
Expression.
Uandishi wa habari naona kama tuko na kasoro kabisa, na hiyo ndio imenishinda, kwa maana media houses have become more of just business concerns.
Kivipi?
You see, the media is first and foremost a service to the nation.
During your time, was it about passion or was it about a career?
You see, the thing is about career. Okay, my training as a journalist is career. What is your mission? What is your mission as a journalist? Your mission is to help change the society for the better. Now, your mission is first and foremost to provide ile habari ambayo wengine hawangependa ijulikane. Wewe ndio mtu katika nation yote ambayo una hiyo uwezo. Umefundishwa, umepewa training ya kutafuta na kutoa hiyo habari. Kwa hivyo hii ndio ningependa sana tueneze freedom of the press, freedom of information na mambo kama hivyo.
Naam. Nimeshukuru sana.
Yeah.
Nimeshukuru sana. Tukipata wakati mwingine tutakualika tena.
Nashukuru sana nami.
Unajua wanasema wazee hawakosi maneno ya busara.
Maneno yenyewe iko, lakini nafasi ya hata kuongea kabisa haipatikani.
Sawa, tutarudi kwako, nisubiri tu hapo hapo kwenye kiti. Na mtazamaji, kumbuka tumekuwa tukijaribu kujenga kumbukumbu za mwaka wa 82 siku kama ya leo tarehe 1 mwezi wa Agosti.